Majira ya saa 4 asubuhi siku ya leo, Lil Wayne alikuwa live Instagram na ameweza kufunguka kuhusu kutoswa kwake kushiriki katika Super Bowl halftime show ya mwaka 2025 ambayo inategemewa kufanyika itakuwa ni Februari. Sawa eh? Hii ni habari imekuwa kubwa sana kama mtakuwa mmefuatilia kwenye vyombo mbalimbali, pia ni story ambayo imeweza kutembea sana. So siku ya leo majira ya saa 4 asubuhi Lil Wayne alikuwa live Instagram, amefunguka kuhusu kutoswa kuweza kushiriki katika Super Bowl halftime show kwa mwaka 2025 Februari, nafasi ambayo amepewa Kendrick Lamar. Hii Super Bowl halftime show itafanyika huko New Orleans, mji ambao ametoka Lil Wayne. Kwa hiyo watu wengi sana wameshangaa kwa nini imekuwa hivyo. Tukianzia hapo kwa waandaaji na Jay-Z kupitia Roc Nation, kwa nini hawakumweka Lil Wayne na kumweka Kendrick? Hayo ni maswali ambayo ameweza kuuliza, lakini tumeweza kusikia mengi sana. So Nicki Minaj pia aliweza kumchana Jay-Z kwamba ni haters na anamchukia Lil Wayne na mambo kibao ambayo ameweza kuzungumzwa. So Lil Wayne kupitia Insta story yake siku ya leo na ameweza kuweka wazi jinsi ambavyo anajisikia. Ameeleza kusikitishwa kwake kutokana na kukosa hiyo nafasi. Kwanza ameomba radhi kwa kuchelewa kuongea kwa sababu alitaka kupata nguvu zaidi wakati wa kuliongelea hilo swala, kwa sababu anasema limemuuma sana, na amewashukuru mashabiki kwa kuwa karibu naye, na amekiri kwamba imemuumiza sana na anajilaumu kwa kutojiandaa kiakili. Anasema sababu alikuwa amejiweka katika mazingira fulani kwamba New Orleans aliamini yeye ndo atatumbuiza katika Super Bowl halftime show. Alikuwa akajiandaa hivyo, ila kilichotokea kimemuumiza sana, maana aliamini hiyo ingekuwa ni nafasi yake. Hakujiandaa kuangushwa kwa kiasi hicho. Anasema kwamba ilikuwa ni kitu muhimu sana kwa upande wake kwenda kutumbuiza kwenye hiyo Super Bowl halftime show kwenye jiji lake anakotokea, na amekiri mashabiki wamemkumbusha kuwa yeye si lolote bila wao, sababu wanampigania, wanampambania mpaka sasa, ila anasema imemvunja sana moyo, japo anajaribu kuzoea, lakini pia ameweza kuwashukuru marafiki na wote wanaompigania, ila akasema anahisi amewaangusha kwa kukosa fursa ya kwenda kuperform. Ameongea kwa upole sana, na hata wakati nimejoin, wakati upo live, kiukweli nilikuwa naona the way ambavyo hiyo kitu imemuumiza. Sasa nataka ukasikilize the way ambavyo Lil Wayne ameweza kufunguka.
First of all, I want to say forgive me for the delay. The delay on, you know, just the delay. I want to say first of all, I had to get strength. I had to get strength enough to do this without breaking. I must say thank you. I must say thank you to every voice, every opinion, all the care, all the love and the support out there. Your words turn into arms and held me up when I try to fall back. That hurt a lot. You know what I'm talking about. It hurt a whole lot. I blame myself for not being mentally prepared for a letdown and for just automatically mentally putting myself in that position like somebody told me that was my position. So I blame myself for that, but I thought that was nothing, you know, I thought that was nothing better than that spot and that stage and that platform in my city. And so it hurt a whole lot. But y'all are amazing. It made me feel like shit not getting this opportunity. And when I felt like shit, you guys reminded me that I ain't shit without y'all. And that's an amazing reality. So, like I said, it broke me, and I'm just trying to put me back together. But my God, have you all helped me. Thanks to all my peers, my friends, my family, just my homies on sports television, everybody repping me. I really appreciate that. I really do. I feel like I let all of y'all down by not getting that opportunity. But I'm working on me, and I'm working.